Breaking news.
Wayahudi kisiasa walikuwa chini ya utawala wa Kirumi kama watumwa, na walikuwa wanamtarajia Masihi atakayekuja kuwapa uhuru wa kisiasa ili wawe taifa linalojitawala kama zamani. Yesu alipokuja hakuja kwa mtindo wa mfumo wa kisiasa ambao wao ndio waliokuwa wanautarajia, lakini akajitambulisha kwao kwamba ameleta ufalme wa Mungu duniani. Neno ufalme liliwachanganya kwa sababu tafsiri walionayo juu ya neno hilo ufalme ni tafsiri ya kisiasa. Kama ambavyo kanisa la sasa tunapokuja kwenye habari za ufalme, tafsiri walionayo ni tafsiri ya kisiasa na mtazamo wa kisiasa. Yesu aliwaambia, mimi Mungu huyo ambaye nyinyi mnamwabudu ni baba yangu. Hilo nalo likaleta mgogoro kwa sababu wanamjua ni mtoto wa seremala, alafu anamuita Mungu baba yake. Hawajui historia yake, wanaona mwili ni binadamu. Kwa hiyo wanamhukumu kwa jinsi ya mwili, kwa historia ya kimwili. Akawaambia, Mungu ni baba yangu na ndiye amenituma, na ili kuthibitisha kwamba nimetumwa na yeye, ninafanya mambo ambayo ni yeye tu anayeweza kuyafanya. Mambo ninayoyafanya ni yale ambayo Mungu peke yake ndiye anayeweza kuyafanya. Ili kuonyesha nimetumwa na Mungu, nami ninayafanya yale ambayo Mungu anayafanya. Ningekuwa sikutumwa na yeye na kutoka kwake, siwezi kufanya ninayofanya, kwa sababu hakuna binadamu anayeweza kuyafanya. Yako nje ya uwezo wa kibinadamu. Na yeye anaposema ufalme wa Mungu, alichokuwa anakilenga ni kuharibu ufalme wa shetani, kuharibu ufalme wa shetani. Na ufalme wa shetani umejizatiti ndani ya maisha ya binadamu kupitia majeshi yake ya pepo wachafu. Shetani anatawala binadamu kwa kutumia majeshi yake ya pepo wachafu. Na hayo majeshi ya pepo wachafu yalipata nafasi kwa binadamu toka anguko la binadamu wa kwanza. Mwili na nafsi ya binadamu vikafanyika kuwa ni makao ya majeshi ya pepo wachafu. Kwa hiyo majeshi ya pepo wachafu ndiyo yanayotawala nafsi ya binadamu, na binadamu anawaza na kutenda fikra za shetani ambazo zimejengwa ndani ya mtu na pepo walio ndani yake.
Huo ndio ufalme wa Shetani. Yesu anasema nimeleta ufalme wa Mungu ili kuwaweka huru kutoka kwenye utumwa wa Shetani. Kumwelewa ilikuwa ni kitu cha hali ya juu sana kiufahamu, kukielewa, kwa sababu ndio mtu wa kwanza anafanya hivyo.